Kwenye sports update ya Shingo TV, karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Mbele yako ni Nyami Simba, tunaenda kuzungumza kwa yale ambayo mi binafsi niliweza kuiandaa hii leo. Nyami, habari za wakati huu?
Da, njema ndugu yangu, namshukuru Mungu.
Habari za majukumu,
Da, namshukuru Mungu, majukumu yanaendelea vizuri.
mambo yanaenda.
Ah, mambo yanaenda, tuko shwari kabisa.
Kipi ambacho kinachokustua kwa hivi sasa klabu ya Simba kadri siku inavyozidi kuongezeka, thank you nyingi sana klabuni mwa Simba? Leo tumeshuhudia thank you nyingine ya Erasto Edward Nyoni, beki kilaka, unaweza ukasema hivyo, namba yote ukimweka anakupa kile kitu ambacho wewe unachokihitaji. Ni sehemu sahihi ya Nyoni kuachana na Simba msimu huu?
Ah, umeniuliza kwanza kipi kinanishtua? Vinanishtua vingi, vinanishtua vingi. Kuna big surprise wanataka kutufanyia kwenye timu yetu, kwa hiyo tumebaki na mshtuko. Kama unaona wachezaji kama Erasto Nyoni, wachezaji waandamizi, mchezaji bado unaona kiwango chake bado japo umri umeenda, lakini kiwango bado kiko kwenye standard fulani kwenye ligi yetu, anaweza kutufikisha sehemu. Yani kwa hii safisha safisha inayoendelea ndani ya Simba, unaona kabisa kwamba kiukweli msimu unaokuja au msimu unaoanza viongozi wamezamiria kabisa kufanya vitu vikubwa ndani ya Simba. Ina maana hawahitaji tena dharau, hawahitaji tena kejeli. Maneno ya sisi mashabiki tuliokuwa tunazungumza kuwaambia ukweli, maana sisi ni waongea ukweli nje ya bodi, nje na ya uongozi. Tunawaambia pia, tunawakumbusha. Nafikiri yale maneno yamewafika, na ndio maana umeona hata kwenye uzinduzi wa juzi shabiki pia amepewa nafasi kubwa sana. Uzinduzi wetu wa kumtangaza mzabuni wetu ya wajezi. Kwa hiyo niseme kwamba ni kitu ambacho kinanishtusha kuona kwamba kama Erasto Nyoni anatolewa, Davis Kakolanya kaachwa leo nimeona pia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kinakuja ndani ya Simba. Sisi mashabiki na wanachama tutulie kwa mkao wa kula, tuwe tayari kukipokea kipi kinachokuja kupitia kwa viongozi wetu ambao tuliowaamini waliokuwepo pale, na tunaendelea kuwaamini na wasichoke maneno yetu, si ni kawaida. Ukiharibu tutakwambia umeharibu, ukipatia tutakwambia yes umepatia.
Mohamed Ouattara, Augustine Okrah pamoja na Nelson Okwa, hawa ni wachezaji wa awali ambao waliowezwa kuachwa na klabu ya Simba. Hawa watatu kwanza ni sehemu sahihi ya hawa kuachwa?
Yeah, kweli. Okrah kaja Simba ni mchezaji mzuri, yani ni mchezaji mzuri. Sasa unajua kwa Okrah kuna vitu hata mimi najiuliza kwamba sijaona game nyingi kacheza, na game nyingi alizocheza mwanzo alituonyesha kitu, lakini mwishoni akaanza kudrop kwenye kiwango chake. Kwa hiyo tuseme ni hali ya hewa ya Tanzania au ni majeruhi pia alimsumbua labda. Unaona kwa Okrah alishindwa kabisa kuonyesha kile kitu ambacho wana Simba tunachokitaka. Ouattara pia naye pia alishindwa kabisa kutuonyesha sisi tunachotaka. Unajua wachezaji wa kigeni wanapokuja, sisi wanachama na mashabiki tunakuwa tuna matarajio nao makubwa sana. Unaelewa, tuna matarajio makubwa sana kwao. Lakini sasa wanaposhindwa kutuonyesha kile kitu ambacho wao walichokuwa nacho tuna matarajio kutoka kwao, moja kwa moja wanakuwa wamefeli kupata sisi kile kitu tunachotaka. Na viongozi nafikiri imekuwa ni wakati sahihi sana kuwaacha waende wakatafute malisho yao sehemu nyingine huko wanakoelekea, na tukiimarishe kikosi chetu, tukiboreshe kwa games zinazofuata. Tuna game tough sana msimu huu kiukweli, tuna Super nini Africa ile Super League Africa, unaelewa, tuna mashindano ya CAF pia, unaelewa, tuna ligi ya ndani, unaelewa, tuna Azam Federation, tuna ngao ya jamii. Kwa hiyo haya mashindano yote na vikombe vyote bila kusahau Mapinduzi. Kwa hivi vikombe vyote hivi ambavyo tunavyocheza ndani ya msimu huu, tunahitaji at least katika vikombe 7 at least vitatu vinne viingie kwenye kabati la Simba. Na hii ni maana halisi ya Simba Sports Club kuwa timu kubwa giant ya Afrika, unaelewa, lazima iwe inajivunia makombe. Sisi hatujivunii maneno. Maneno kwetu sisi ni kwetu sisi yani kitu ambacho hakina mantiki yoyote. Sisi tunachojivunia makombe. Na ndio maana hata msimu unaona mashabiki wa Simba wanachama wengi tumenyong'onyea kwa sababu wenzetu upande wa pili wameweza kubeba vikombe vya kustahili vya kuchukua. Sisi hatuna hata kikombe cha kuambia kwamba tumechukua. Kwa hiyo unakuta hatuna pumzi, lakini kiukweli Simba inahitaji makombe na sio kingine.
Kumekuwa na sintofahamu baada ya baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka kwenye klabu ya Simba, lakini ukiangalia asilimia kubwa sana mashabiki wengi wa Simba sana wamepigwa na butwa baada ya kutangazwa Beno David Kakolanya anaondoka pale Simba, anamwacha Ali Salim pamoja na Aishi Manula. Unadhani nafasi ya Beno Kakolanya kwenye kikosi cha Simba, wewe kama mdau wa soka vile vile mwanachama wa Simba, unaiona nafasi ya Beno Kakolanya Klabu ya Simba haipo kabisa. Ali Salim ndiye ambaye anaweza kushika nafasi ya pili kwenye nafasi ya golikipa.
Bahati nzuri leo mida ya saa 5 kuna kiongozi mmoja, unajua si tuna mawasiliano na viongozi. Kuna kiongozi nilikuwa na chat naye kupitia WhatsApp, unaelewa eh? Nikawa na chat naye nikamuuliza ina maana imeshindikana kabisa Davis Kakolanya kubaki ndani ya Simba na ameamua kuondoka. Kwa majibu ambayo niliyopata ambayo kutoka kwa yule kiongozi ambaye niliokuwa nazungumza naye, aliniambia kwamba walijaribu kuzungumza naye baada ya mkataba wake kuisha. Unaelewa eh? Walijaribu kuzungumza naye kuangalia jinsi gani watavyoweza kumbakisha ndani ya Simba na kumuongezea pia mkataba wake. Uongozi wa Kakolanya pamoja na mwenyewe Kakolanya kagoma kuongeza mkataba na kadimind mwenyewe kwamba kuhitaji kuondoka akajitafutie uangalizi sehemu nyingine. Kwa hiyo viongozi wa Simba ni watu wa fursa, ni watu ambao hawezi kung'ang'ania. Kwa hiyo wakaamua kumwacha. Ila huyo kiongozi niliongea naye ameniambia neno moja, Nyami, wewe ni mtu ambaye unaongea sana, unatusema sana viongozi. Lakini nikuhakikishie Simba inayoenda kutengenezwa msimu huu, hata Manula, unaelewa, atatafuta namba kwa tochi.
Hata Manula?
Atatafuta namba kwa tochi.
Kwa hiyo siri ambazo zilizokuwa chini ya kapeti huenda ikawa hata Manula pia akae makini pale kwenye klabu ya Simba.
Yaani golikipa anayoletwa, kwa sababu sio golikipa, wataletwa magolikipa. Unaelewa eh? Tutachukua baadhi ya ndani, wengine wataletwa magolikipa wawili. Kwa jinsi nilivyoambiwa na kiongozi, magolikipa wawili wataletwa. Haijalishi mmoja tutamchukua ndani, mmoja wa kigeni, haijalishi. Lakini jinsi nilivyoambiwa na huyo kiongozi, anasema Simba inayoenda kutengenezwa msimu huu, hata Manula ajiangalie kwenye namba yake. Yaani atatafuta namba, sio ile kiwepesi kwamba Manula yupo, hapana.
Huenda ikawa nafasi inakuwa kubwa.
Simba inaenda kusukwa sasa hivi ni Simba moja kabambe sana. Kwa mujibu wa kiongozi alivyoniambia, ni Simba kabambe inaenda kutengenezwa, ni Simba ambayo itakuwa tishio kwenye pitch. Yaani ile kwamba ukipangwa kwamba weekend hii bwana mechi ya ligi labda tunacheza na Azam. Yaani Azam mwenyewe anakuna kichwa, kwa nini mimi nimepangiwa kucheza na Simba? Yaani anajuta kwa nini amekuwa kwenye ligi ya NBC ya kwetu Tanzania. Kwa sababu Simba inaenda kutengenezwa sio Simba ya mchezo, weka mbali na watoto.
Simba ambayo inaenda kutengenezwa sio Simba ya mchezo, weka mbali na watoto. Baada ya kuondoka pale kwa baadhi ya wachezaji wa Simba kina Augustine Okrah, Nelson Okwa pamoja na Mohamed Ouattara pamoja na Nyoni pamoja na Beno Kakolanya. Kwa hiyo jicho lako la tatu unalotazama kikosi cha Simba, unadhani nane na nane wamebaki pale wanastahiki nao pia kuondoka?
Nimeona wachezaji bado kuna wachezaji wengi sana wanahitaji kuondoka ndani ya Simba, watupishe bado. Akpang nimeona bado, unaelewa?
Tayari.
Akpang tayari eh?
Tayari tushaondoka.
Aha, ameshaondoka. Bado nafikiri kuna chekecheke bado litapita.
Kiungo sawa dogo.
Habibu Kiombo, Sawadogo, hao wote unaona. Hao wote bado unaona kabisa chekecheke lazima liwapitie. Lakini kuna wachezaji naona watatolewa kwa mkopo. Kuna wachezaji naona mikataba yao mikubwa sana. Kuna wachezaji kama Sawadogo nahisi ana mkataba kama wa miaka 3 hivi. Unaelewa, na ukiangalia labda ametumikia mwaka mmoja.
Na mwenyewe kaingia kipindi cha dirisha dogo aliingia.
Kwa hiyo na unaona kaingia dirisha dogo. Kwa hiyo unaona na mkataba mrefu sana. Kwa hiyo na sifikiri kuona kwamba Simba atamalizana naye vipi. Naona kama wanaweza kumtoa kwanza kwa mkopo, lakini kuna wachezaji wengi sana wataachwa kwa sababu chini ya kapeti tumeambiwa so far wachezaji wasiopungua 7 mpaka 8 wataondoka Simba.
Wataondoka tena.
Yani sasa, yani kiukweli nilikuwa na chat leo na kiongozi, nilikuwa naongea mambo mengine pia nini ya kuhusu mambo yetu ya Simba, lakini pia tumegusia upande huo, tulikuwa naongea naye. Ananiambia Nyami, kiukweli viongozi wa Simba sasa hivi hakuna kiongozi ambaye analala usingizi.
Hakuna.
Hakuna kiongozi wa Simba sasa hivi analala usingizi.
Wote wanaiwaza Simba.
Wakati wote wanaiwaza Simba na wote simu muda wote zinafanya kazi. Unaelewa? Wanaongea na maagenti, wanaongea na wachezaji, wanafanya hivi, wanafanya, yani sio kwamba wachezaji hawa kwetu wanaongea na wachezaji ambao wanaotaka kusajiliwa ndani ya timu. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao sisi mashabiki tunahitaji wasajiliwe, 10 kwa 1 wanaweza kusajiliwa kwa sababu sasa hivi wanaangalia vigezo vingi sana. Yaani Simba sasa hivi imeshaingia kwenye mfumo halisi wa mpira. Kwa hiyo hata wakimsajili mchezaji hawahitaji kuja kumfanyia majaribio labda mechi za Mapinduzi.
Aingie moja kwa moja.
Yaani moja kwa moja aingie kwenye kikosi tumuone. Na ndio maana afisa habari wetu alisema kwamba wachezaji watakaosajiliwa ni wale ambao waliocheza group stage ya CAF, mashindano ya CAF. Unaelewa eh? Amecheza group stage CAF Federation, amecheza group stage CAF Champion League. Ndio wachezaji ambao watasajiliwa. Sasa hebu fikiria mchezaji kama kacheza group stage, ni wachezaji wa design gani? Hiyo timu ilikuwa timu ya aina gani na hao wachezaji wako wapo kwenye viwango gani?
Kwa hiyo Simba haihitaji kufanya makosa. Unaelewa, Simba haihitaji kufanya makosa msimu huu. Simba anasajili viongozi wetu sasa hivi wote, unaelewa, wako makini vibaya mno na hawataki kukosea. Unaelewa, na kuna baadhi ya wachezaji wengine wameshasajiliwa, unaelewa, na kuna wengine bado wako kwenye wachezaji wengi sana wapo kwenye mazungumzo. Waliosajiliwa hawazidi hata wanne ambao wameshasajiliwa tayari, tunasubiri dirisha lifunguliwe, wachezaji watangazwe.
Hapo hapo tutasubiri dirisha lifunguliwe ili mwisho wa siku waweze kutangazwa.